Tumeleta miradi mingi ya kutosha. Hivi ninavyozungumza, ndugu zangu, nataka kuwaambia tumesajili shule 15 mpya na 12 zimeshapata usajili. Hivi ninavyoongea na nyinyi mpaka tarehe 18 zinaanza kupokea wanafunzi na tunawapunguza waliokuwa kwenye mashule kwenda kwenye hizo shule. Kwa hiyo katika mpango niliokuwa nao kujenga shule 24 mpya, nimeshajenga shule 19 mpya kabisa, zimebakia shule 5 ziko kwenye msingi. Na tumepandisha hadhi shule kuwa advance, shule 9. Kwa hiyo yani zidi ya shule mbili nilizozikuta, shule nimekuta shule moja ya Sengerema sekondari na shule moja ya Nyampulukano sekondari iliyojengwa na wananchi. Hiyo ya serikali sasa na kuwekea 9 zitakuwa 11. Sio swala la kuchezea. Ibondo sekondari advance, Nyamatongo advance, Katunguru advance, Nyampande advance, Ngoma advance, Sima advance, sio mnanielewa vizuri, Ngweli sekondari advance. Alafu shule gani tena nyingine, maki zimekuwa nyingi mpaka nazisahau. Shule nyingine tena hapa tunaiweka tena na yenyewe tunaipandisha kuwa advance, na itakuwa ni shule ya wasichana. Iko hapo Isungangoro ndio tunamaliza. Itakuwa ni shule maalum kwa wasichana kuanzia form 1 mpaka advance. Kwa hiyo jamani, nimefanya kazi kwa kiasi cha juu kabisa. Wanachama Chama cha Mapinduzi, baraza la wazazi, nataka niwaambie wabunge wenu mliotuchagua safari hii, mwenzangu huko Eliki sijui angekuwepo hapa angesema kazi alizozifanya, lakini tumetengeneza mpaka miundombinu ya feri. Leo feri yenu tu ya watu wa Kome, feri MV Kome, tunaweza tukabeba raia wote wa Kome wakaingia kwenye ile feri. Kesho kutwa tarehe 30 mwezi wa 3 tutakuwa hapa na rais au tutakuwa na waziri mkuu, tunatia timu hapo kuja kuwakabidhi feri hapo nani Buchosa. Na nyinyi wenzangu watu wa Sengerema, Mungu akijalia tarehe 1 mwezi wa 6 tunawakabidhi feri pale Buyagu Mbalika. Imeshakamilika, inafungwa mifumo tu ya waya. Kwa hiyo tumefanya kazi jamani, swala la mawasiliano hakuna mfano wake. Tunawasha minara kila kona, mpaka visiwani hivi tunavyozungumza minara tunatengeneza. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumefanya kazi kiasi ambacho baraza la wazazi lazima mkatusemee. Na Mheshimiwa Rais amependekezwa kuwa mgombea wa chama chetu, mgombea urais kapendekezwa katibu mkuu kwa mara ya kwanza toka tumepata uhuru, katibu mkuu wa chama naye ndo anakwenda kuwa makamu nini wa rais. Nendeni mkaseme kishujaa, miradi tulionao ni mingi na wala msimuonee aibu mtu, na yoyote ambaye atakaye tukejeli kwa jambo hilo, muwe tayari kupambana naye, muwe tayari kumsomesha. Asipokataa tutakutana naye kwenye majukwaa back to back. Safari hii hakuna mchezo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!